Je, Kobe Bryant alitoka kimapenzi na Beyoncé na kutuhumiwa ubakaji? Kobe Bryant kwa jina kamili Kobe Bean Bryant ni jina miongoni mwa majina maarufu ulimwenguni, hasa katika tasnia ya michezo, hususan katika mpira wa kikapu ambao unajulikana kama basketball. Kobe Bryant amefariki katika ajali ya helikopta iliyotokea katika jimbo la California akiwa na umri wa miaka 41. Kijana mdogo ukilinganisha umri wake na utajiri aliokuwa nao kwa kutumia kipaji chake. Ni nani Kobe Bryant katika basketball na NBA nchini Marekani? KYATA Online, karibu na subscribe channel yetu. Kobe Bryant amezaliwa Agosti 23 mwaka 1978 katika jimbo la Pennsylvania, Marekani. Wazazi wake ni Pamela Cox Bryant na baba yake ni Jelly Bean Bryant ambaye naye alikuwa mchezaji mashuhuri wa basketball. Kobe Bryant amelelewa na kukulia katika familia ya Kikatoliki. Umri mkubwa wakati wa utoto wake alikuwa nchini Italia ambapo baba yake alikuwa akicheza basketball katika ligi ya Italia na baadaye kuhamia nchini Ufaransa katika klabu ya FC Mulhouse Basketball. Alihamia katika timu hiyo mwaka 1991 hadi mwaka 1992. Nyota njema huonekana asubuhi. Akiwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Lower Merion School katika jimbo la Philadelphia, kipaji chake cha basketball tayari kilikuwa kikionekana kwa kuipatia ushindi shule yake zaidi ya mara 30 hadi kufikia kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Kweli Waswahili na wahenga hawajakosea, nyota njema huonekana asubuhi, kipaji hakilazimishwi. Kobe Bryant alipiga hatua na kujiunga na timu ya Lakers ya LA mwaka 1996 ambapo aling'ara hadi mwaka 2016. Ni mmoja kati ya wachezaji bora saba wa basketball waliofikisha pointi takriban 30,000. Akiwa katika timu ya Lakers akishirikiana na Shaq O'Neal, walikuwa wachezaji machachari katika historia ya NBA Marekani. Waling'ara hadi mwaka 2010. Kobe alitangaza kustaafu basketball mnamo Aprili 13 mwaka 2016 baada ya kucheza mechi yake ya mwisho ambayo alipata pointi 60. Ni mchezaji aliyeshinda mara mbili katika michezo ya Olympic ya mwaka 2008 na mwaka 2012 katika timu ya taifa ya Marekani. Kobe Bryant alifunga ndoa na Vanessa Liane mnamo Aprili 18 mwaka 2001 katika kanisa la Mtakatifu Edward, California. Katika maisha yao ya ndoa walibarikiwa kupata watoto watatu wa kike ambao ni Natalia Diamante, Gianna Maria Onore na Bianca Bella Bryant. Kama ilivyo kawaida katika maisha ya watu mashuhuri, Kobe alituhumiwa kumbaka mfanyakazi mmoja katika chumba cha hoteli Colorado mwaka 2003, hoteli ambayo alikuwa akipumzika baada ya kupatiwa matibabu kufuatia majeraha aliyokuwa nayo. Tukio hilo lilimpa jamba jamba Kobe hadi kufikia kukiri kuwa alikutana kimapenzi na mfanyakazi huyo kwa ridhaa yake na siyo kumbaka kama ilivyokuwa ikiripotiwa katika vyombo vya habari. Mwaka 2011 mkewe Vanessa aliomba talaka yake. Ni Januari mwaka 2013, baada ya romance na wajumbe, Kobe na mkewe walisameheana. Kobe na Vanessa walianzisha shirika lao ambalo walilipa jina la Kobe and Vanessa Bryant Family Foundation. Shirika hilo lilichukua jukumu la kuwa likiwasaidia vijana ambao hawakuwa na makazi bila ya kujali sababu ambazo zilipelekea vijana hao kukosa makazi. Mwaka 2018 Kobe alipewa tuzo ya Oscar kwa filamu yake fupi iliyozungumzia kustaafu kwake. Licha ya kuwa mcheza basketball hodari, Kobe alikuwa pia shabiki wa Lionel Messi. Kobe Bryant alikuwa na pesa ndefu. Sidhani kama kuna umuhimu kuizungumzia. Sidhani kama ni muhimu kuzungumzia mshiko aliokuwa akidaka kila mwisho wa wiki. Tukizungumzia mshiko wake, huenda ukapatwa na mshiko wa moyo ukilinganisha na mshahara wako wa mwisho wa mwezi. Kobe Bryant alidhaniwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Beyoncé baada ya kuonekana katika video ya wimbo wa kundi la Destiny's Child, wimbo ambao ulijulikana kwa jina la Bugaboo,
I'm ready, Daddy. Come on. Come on, Daddy. Don't take you out, but take you can't do it.
na baba yake Beyoncé kuonekana akicheza basketball na mchezaji huyo. Huenda leo Beyoncé angekuwa mjane. Kobe Bryant amefariki akiwa na umri wa miaka 41 kufuatia ajali ya helikopta iliyotokea katika jimbo la California. Rest in peace Kobe Bryant, Black Mamba. KYATA Online, subscribe chaneli yetu. Huo ndio mchango wako kwetu.